بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tunaendelea katika darsa la kitabu tauhid, kitabu tauhidi, tauhidi ambayo ndiyo haki ya Allah iliyo juu ya waja wake, alladhi huwa haqqullahi ala alabidi, ambayo ni haki ya Allah kwa waja wake. Mara ya mwisho katika kitabu tauhid Jumatano ya kama ya leo tulimaliza mlango wa 11, na leo biidhnillahi alkarim tutauanza mlango wa 12 aliyouita al-Imam rahimahullahu ta'ala, babun min ash-shirki an-nadhru li ghairi Allah. Babun, huu ni mlango. Mlango huu una yapi ya kutueleza? Min ashirki, miongoni mwa mambo ya kishirikina, an-nadhru li ghairi Allah, ni kuweka nadhiri kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Babun, mlango, min ashirki, miongoni mwa ushirikina, kwa maana ushirikina mkubwa unaomtoa mtu katika mila ya Kiislamu. An-nadhru li ghairi Allah ni kumwekea nadhiri asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Aweza akauliza mtu swali, kwa nini? Kwa nini aliyemwekea nadhiri asiyekuwa Allah ahesabike huyo amefanya ushirikina, tena ushirikina mkubwa ambao unamtoa katika mila ya Kiislamu? Kwa nini? Ahlul ilmi wanajibu swali kama hili ambalo huenda akajiuliza mtu. Wanasema likaunihi ibadatan, ni kwa sababu kuweka nadhiri ni ibada. Hivyo basi kama ni ibada, yajibu alwafa'u bihi, ni wajibu itekelezwe ibada hiyo pale ambapo mwenye ibada hii ya nadhiri atakapokuwa ameweka nadhiri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, huwa nadhiri yake hiyo ni ibada na ni wajibu aitekeleze. Hivyo basi atakapoielekeza ibada hii ya nadhiri kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni sawa na mtu aliyemsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, au aliyeinama kumuinamia rukuu Allah asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo pale ikaambiwa nadhiri ambayo itawekwa kwa asiyekuwa Allah ni shirki, kwa sababu nadhiri ni ibada kama vile kuchinja. Sisi tukichinja tunamchinjia Allah subhanahu wa ta'ala. Na nadhiri ni kitu gani? Nini nadhiri? An-nadhru, nadhiri, an yujiba shakhsun ala nafsihi shay'an, an yujiba shakhsun ala nafsihi shay'an lam yakun wajiban alayhi shar'an ta'dhiman lilmanzuri lahu. Narudia, nadhiri ni nini? Nadhiri an yujiba shakhsun ala nafsihi shay'an, ni mtu ajiwajibishie juu ya nafsi yake jambo au kitu, amejiwajibishia kitu juu ya nafsi yake, kajiwajibishia jambo juu ya nafsi yake, hicho kitu alichojiwajibishia juu ya nafsi yake, au hilo jambo hilo alilojiwajibishia juu ya nafsi yake halikuwa ni jambo la wajibu juu yake kulitenda kisharia, haikuwa ni wajibu, akajiwajibishia mwenyewe kwa lengo la kumwadhimisha, kumtukuza yule aliyemwekea nadhiri hiyo, ta'dhiman lilmandhuri lahu, kwa lengo la kumadhimisha na kumtukuza yule aliyemwekea nadhiri hiyo. Hii ndiyo maana ya nadhiri. Kwa hiyo ukielekeza nadhiri ukajiwajibishia jambo ambalo halikuwa ni wajibu, alafu ukaliweka hilo kwa asiye kwa Allah, ndipo pale ikaambiwa nadhiri hii ni ushirki, ni shirki, na asli yake ni shirki ya watu wa jahilia, kina Abu Lahabi, kina Abu Jahali na wengine katika kufaru Quraish. Asl ni shirki ya watu wa jahilia. Kisha ikaingia mpaka kwa wanaojinasibu na Uislamu kwamba wanaweka nadhiri kwenye makaburi, kwenye makaburi ya mawalii, kwenye makaburi ya masharifu. Wanakwenda huko wanaweka nadhiri, hali ya kuwa wanawaomba wenye makaburi yale wawatatulie shida zao na wawakidhie mahitajio yao. Shekhe, tumekuja kukuomba shekhe, wewe twafahamu ulikuwa na makarama, twakuomba utuombee huko kwa Allah atufanyie wepesi, wewe uko karibu huko na Allah, nyinyi ni vipenzi wake. Kwa hiyo mkiomba nyinyi si sawa na kuomba kwetu sisi. Na hili jambo, ewe walii wa Allah, kama litatimia kama tunavyotarajia, basi naye kanadhiri mimi nitakuja kuchinja nyama hapa kwenye kaburi lako. Shirkun akbar. Nitachinja mnyama mwenye miguu minne. Kisha wakatoa mifano ahlul ilmi, yanayo mifano inayoweka wazi suala hili la nadhiri. Nadhiri kwa asiye kuwa Allah yawaje mfano? Wakasema wanadhru lighairi llahi mithlu an yaqula lifulanin alayya nadhrun, fulani ana nadhiri juu yangu.
Au lihadha alqabri alayya nadhrun, kaburi hili lanidai, hili lanidai nadhiri. Yani tayari ameweka nadhiri, ili kaburi lanidai nadhiri, nitafanya jambo tu kwa ajili ya hapa mahala, nitafanya jambo tu kwa ajili ya hapa mahala. Lengo lake kuyasema hayo ni kujikurubisha kwa wale walio hapo, al-awliya, mawali, washurafa na masharifu, au mfano au mashetani. Hapa tunazungumzia nadhiri ya ushirikina, na kuna nadhiri ya maasia tulishaisoma kwenye mlango uliopita, nadhiri ya maasia. Hapa tutazungumzia nadhiri ya ushirikina. Tuelewe kwamba kuna tofauti baina ya nadhiri ya ushirikina ambayo mwenye kuifanya atoka katika mila ya Kiislamu na nadhiri ya maasia ambayo haimtoi katika mila ya Kiislamu. Vitu viwili tofauti, ile nadhiri na hii nadhiri. Lakini nadhiri ile ni nadhiri ya shirk, nadhiri hii ni nadhiri ya maasia. Tofauti ni nini? Katika tofauti zake wanasema ahlul ilm, nadhru lighairi llahi laysa lillahi aslan, nadhiri inayowekwa kwa asiyekuwa Allah, hii nadhiri hii haihusiani na Allah, sio yake. Tuzungumzia tofauti baina ya nadhiri mbili, tuko pamoja? Nadhiri gani ya kwanza? Nadhru maasiya, nadhiri ya maasiya. Ya pili nadhru shirki, nadhiri ya ushirikina. Mlango tunaosoma sisi leo wa 12 unazungumzia nadhiri ipi katika mbili hizo? Nadhiri ya ushirikina. Asante. Tofauti ni nini baina ya nadhiri ya ushirikina na nadhiri ya maasiya? Ndio hii ambayo tunaanza kuidadavua. Wanasema hivi ahlul ilm, nadhiri inayowekwa kwa asiyekuwa Allah, hii ndio nadhiri ya ushirikina, sio? Nadhiri hii haina mahusiano na Allah, sio yake kabisa, haimuhusu. Ama nadhiri ya maasiya, nadhiri ile ni ya Allah, Allah yamuhusu, japo kuwa imewekwa katika kumwasi Allah, lakini yule iweka nadhiri kamwekea Allah, kwa hiyo Allah yamuhusu. Tatizo tu la nadhiri ile kwamba ameweka nadhiri juu ya kutenda sio taa, atenda maasiya, lakini kamkusudia nani? Allah. Mfano, sababu wanasema wabilmithali yattatihu almaqal, na kwa kutoa mifano hukaa wazi maneno dhahiri, eh? Mfano, mtu aseme katika nadhiri ya maasiya, lillahi alayya nadhrun an ashraba alkhamra, lillahi alayya nadhrun an ashraba alkhamra, Allah ana haki ya nadhiri juu yangu mimi ambayo lazima nitekeleze na iweka kwa ajili yake nadhiri hiyo. Kitu gani hicho wajilazimisha kwa Allah? Nimeweka nadhiri nitakunywa pombe. Tunasema hii ni nadhiri, Na amemkusudia nani kwenye nadhiri hii? Allah. Kwa hii nadhiri amemlenga Allah. Alichokiwekea nadhiri ni kitu cha maasi. Nini? Shurbul khamr, kunywa pombe ni maasi. Kwa nini? Kwa sababu pombe ni haramu. Mfano wa hili lipi? Lipi? Wanadhiri ambayo ni ya Allah lakini kwenye maasi. Mfano wake sasa ni kuapa kwa jina la Allah, kuapa kwa jina la Allah, lakini anaapia kitu gani huyu muapaji aliyeapa kwa jina la Allah? Anaapia kitu cha haramu. Wallahi, wallahi, mimi mguu wangu kugusa nyumbani kwako haramu. Anayemwambia haya shangazi yake, ammatu. Anayemwambia haya mjomba wake, khaluhu. Anayemwambia haya mama yake mdogo, khalatuhu, au mama yake mkubwa, khalatuhu. Anamwambia haya mtoto wa dada yake, ibnu ukht. Yafaa kumwambia maneno haya mama yako au shangazi yako? Wallahi haramu mguu wangu kugusa nyumbani kwako, mimi kuja kwako, mimi basi tena, mimi na wewe mbingu na ardhi, samai wal ardh. Mjomba, mimi na wewe al-mashriq wal maghrib. Ni maneno ya kuashiria nini? Kukata udugu. Kwa hiyo kaapa kwa jina la Allah, anachokiapilia ni kitu cha haram. Nini? Qati'atu rahim, kukata udugu. Sababu katika ambao unatakikana Kiislamu ujikurubishe nao, ndugu wa baba yako kwa sampuli zao, ndugu wa mama yako kwa sampuli zao. Kwa hiyo ndugu wa baba wanaingia mashangazi, mababa wakubwa, watoto wa shangazi, watoto wa baba wakubwa. Ndugu wa mama yako wanaingia wajomba, mama wakubwa na watoto wao na nani zao wote hao. Lazima ujikurubishe nao hawa. Hawa ni ndugu zako. Na kadri unavyokuwa unawasogelea karibu ndivyo wanavyofurahi mmoja katika wazazi wako. Iwe wajikurubisha kwa mashangazi na kwa mababa wakubwa na kwa baba wadogo, hufurahi babako, umewaunga ndugu zake. Kweli si kweli? Sasa huyu kaapa, asema wallahi, kaapa kwa jina la Allah, lakini anaapilia nini? Ala shay'in muharram, anaapilia kitu cha haramu. Huu ni mfano wa nadhiri ya maasia, ni sawa na kiapo juu ya jambo la haramu. Lazima tuendane sawa hapa. Na kuapa kwa asiyekuwa Allah ni sawa na aliyemwekea nadhiri asiyekuwa Allah. Tunasema haya, tunataka tujenge hukumu juu ya vitu viwili hivi, tutofautishe baina ya viwili hivi kihukumu. Lazima muelewe vizuri. Kuapa kwa asiyekuwa Allah, mfano mtu aapa kwa jini, anaapa kwa jini, na apa kwa jini letu la ukoo. Kuna watu wenyewe wanasema wana majini yao ya ukoo, kwamba hayo yalikuwa yakitaamaliana na marehemu baba wa babu huko, bado wanatuangalia wana familia, liko na sisi. Itikadi za kishirikina hizo. Na Kwa mfano kwamba maana jini la ukoo nini, yani kuna jini hili lilikuwa likisuhubiana na marehemu babu huko, babu wa babu, kwa limeushika ule ukoo wetu na lile tumbo letu. Kwa ikitokea kitu fulani limekuja, kapandisha mtu katika wanandugu, kapandisha shetani. Nyinyi vitukuu vya mzee nani, mbona mtaka muniudhi sasa? Mtu afanyaje? Nasema kuna kadhaa, kuna kadhaa, kuna ubaya mmetupiwa, fanyeni kadha wa kadha. Kwa hiyo mtu akawa anaapa kwa hili jini, naapa kwa kinyamkera chetu, naapa kwa jini Makata wa Makatani, ummi wa Subiani. Kuapa kwa asiyekuwa Allah ni sawa na kumwekea nadhiri asiyekuwa Allah. Akaapa kwa asiyekuwa Allah kama aliyeapa kwa shetani, jini, kwamba kadha wa naapa kwa shetani wetu, naapa kwa mzimu wetu, sitokuja kesho, sitokuja, naapa kwa mizimu yetu, sitokuja. Nadhiri iliyowekwa kwa asiyekuwa Allah haifungamaniki moja kwa moja. Tumesema tutatoa mifano hii ili tuje tujenge hukumu. Kuna nadhiri ya maasiya na kuna nadhiri ya shirk. Mifano ya viwili hivi, nadhiri ya maasiya na nadhiri ya shirk, tukapiga mfano na kitu gani? Kuapa kwa Allah juu ya jambo la haram, alafu kuapa kwa asiyekuwa Allah juu ya jambo liwe la halali liwe la haram. Tupo hapo. Nadhiri iliyowekwa kwa asiyekuwa Allah la yanaqidu itlaqan, wanasema ahlul ilm, haifungamaniki, yani haipo, hewa, haifungamaniki, wala si wajibu kwa aliyeweka nadhiri hiyo kwa asiyekuwa Allah, si wajibu kufanya kafara juu ya nadhiri aliyeiweka kwa asiyekuwa Allah. Kwa maana nadhiri iliyowekwa kwa asiyekuwa Allah haina kafara. Kwa nini haina kafara? Kwa sababu haipo, haikufungamanika. Kwa hiyo kama haipo, haikufungamanika, haina kafara. Sasa afanyeje? Alishaweka nadhiri kwa ajili ya jini lao, kaweka nadhiri kwa ajili ya shetani lao, kaweka nadhiri kwa ajili ya tambiko zao huko na mila, kashaweka nadhiri, ataka atubie huyu. Je, tumwambie afanye kafara? Hakuna kafara. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu hakipo, hakikufungamanika jumla, wala haina kafara, bali ni juu yake aliyefanya hivyo atubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya dhambi alilolifanya. Ama kafara juu ya nadhiri aliyoweka hii nadhiri ya shirk ambayo haifungamaniki wala haina kafara juu yake, atubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tupo hadhiri hapo? Ndio maana akasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, wama nadharahu li ghairi llahi, na kile alichokiwekea nadhiri kwa asiyekuwa Allah, kal asnami washamsi wal qamar, kama yule aliyewekea nadhiri masanamu yake au aliyeweka nadhiri kwa ajili ya jua ambalo analiabudu, au ameweka nadhiri kwa ajili ya mwezi ambao anauabudu akauwekea nadhiri, naweka nadhiri kwa ajili ya mwezi huu unaotuangazia, nitachinja kuku mimi kwa ajili ya huu mwezi.
Kuwaadhimisha. Nadhiri aina kama hizi zilizoekwa kwa asiyekuwa Allah, bimanzilati an yahlifa bighairi Allah, zipo sawa na anayeapa kwa asiyekuwa Allah, min almakhluqat, miongoni mwa viumbe, kama aliyeapa kwa jini, aliyeapa kwa mzimu, aliyeapa kwa sanamu. La wafaa alayhi wala kafara, hakuna kuitekeleza nadhiri hiyo. Kwa hiyo akikujia mtu akikwambia nimeweka nadhiri kwa masanamu yetu au kwa mashetani yetu, nimekwenda kuweka nadhiri kwa mganga, na wengi huweka nadhiri pia kwa waganga. Kenda kwa mganga, amekwenda kutoa shida zake, mganga akapandisha shetani, akawa sasa anaeleza yale matatizo yake kwa yule shetani. Shetani anazungumza akiwa juu ya kiti. Kiti ni yule mtu ambaye shetani huzungumza kwa niaba yake, aitwa kiti. Wenyewe aweza akaja kwa nguvu yule shetani, wanasema wale wapambe wa karibu wanamplease yule shetani. Taratibu taratibu, kiti kidogo, kiti kidogo hiki usije ukakivunja, sababu amekuja na mabavu na mapawa na mikwara kede kede. Maskani yangu ni Jabal Hira, chakula changu ni moto. Aambiwa taratibu, habi habi, kiti kidogo utakivunja. Sasa anasema yake pale kwa ile shetani, jishetani lile lamwambia, sasa sisi matatizo yako yote yamekwisha, ulikuwa ufe ndani ya dakika kadhaa, lakini kwa kuwa umekuja hapa, shida zako, matatizo yako yote sahau. Utatufanyia nini sisi? Utatufanyia nini sisi? Mambo yako yakitengemaa. Kwa hiyo anaahidi pale mtu, mimi bwana kikubwa sina, lakini kumwangusha tu mnyama mwenye miguu minne naahidi, jambo langu likitengemaa naahidi nitamwangusha mnyama mwenye miguu minne. Chagua mwenyewe, wataka ng'ombe, wataka mbuzi. Hii ndiyo nadhiri. Sasa yule ambaye kaweka nadhiri kwa asiye kuwa Allah kama hivi, labda akaja akapata darsa la tauhid, akawa anahoji sasa, vipi ile nadhiri niliyoiweka sijaitimiza? Anaambiwa la wafaa alaihi, hakuna kuitekeleza nadhiri hiyo, wala kafara, wala hakuna kafara yake. Vivyo hivyo, vivyo hivyo, wakadhalika nadhiru lilmakhluq, vivyo hivyo katika hukmu yule aliyekanadhiri kumwekea kiumbe mwenziwe, shetani, jabali, jimti kubwa huko porini, bahari, kenda kwenye bahari ya sita, amekwenda kwenye fungu la bahari. Baharini kuna sehemu wanaita funguni, ni sehemu ambayo maji hayafiki, mithili kijikisiwa, lakini hakikaliwi na watu, mchanga unauona, imezungukwa na bahari. Wengi wanakwenda sehemu kama hizo kwenda kufanya ushirikina. Ukachukuliwa na mganga akwambia lipia boti hii, tunakwenda sehemu maalum kwa ajili ya kwenda kufanya tiba. Wapelekwa hapo kwenye mchanga uliozungukwa na maji ya mto, yawe ya bahari, lakini sio sehemu yenye makazi ya watu. Wanakutibia hapo kwa kuitakidi kwamba sehemu kama hizo imma zina utukufu fulani au kuna kitu fulani cha ziada chenye kupatikana hapo. Almuhim, aliyekanadhiri kumwekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, laisa alayhi wafa, hatekelezi nadhiri hiyo. Kwani vyote viwili hivi, aliweka nadhiri kumwekea asiyekuwa Allah, aliyeapa kuapa kwa asiyekuwa Allah, Hawatotekeleza hayo, wala hakuna kafara yoyote. Vile vile aliyeweka nadhiri kumwekea nadhiri makhluki mwenzake, hakuweka nadhiri kwa ajili ya Allah, hatotekeleza nadhiri hiyo, kwani vyote viwili hivi ni ushirikina, na shirki haina hadhi. Ambalo lipo juu yake aombe msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na aseme yale aliyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yule aliyeapa, kaapa kwa asiyekuwa Allah juu ya jambo fulani, aseme tu kile alichokielekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume amesemaje? Man halafa wa qala fi halifihi, atakayeapa na akasema katika kuapa kwake, wallati wal uzza au wallata wal uzza, na apa kwa Lata na Uzza, tafanya kadha wa kadha, kaapa kwa masanamu mawili yaliyokuwa yakiabudiwa na makafiri wa Quraysh. Huyu aliyeapa kwa miungu hii ya washirikina, basi na aseme tu la ilaha illa Allah, bas. Badala yake aseme la ilaha illa Allah, abatilishe lile lake ambalo amelisema. Amepokea hadithi hii ya Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo kuweka nadhiri kwa asiyekuwa Allah, tumesema nadhiri hii yafungamanika haifungamaniki? Jawabu likoje? Haifungamaniki. Kama haifungamaniki, ina kafara yoyote? Haina kafara. Ni lipi ambalo liko juu yake mtu kama huyu? Ha? Atubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aliyeka nadhiri atubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aliyeka nadhiri kukiwekea nadhiri kitu cha kishirikina au mtu au mzimu au kadha, akaacha kuweka nadhiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni sawa na aliyeapa kwa asiyekuwa Allah. Wanabii, na apa kwa nabii, na apa kwa nabii, wewe nitakufanya kadha wa kadha, lazima nikuchinje wewe, nitakuchinja bila kukuelekeza kibla. Kiapo hiki hakifungamaniki kadhalika, na wala juu yake hakuna kafara. Kwa nini? Ameapa kwa asiyekuwa Allah, ni shirki. Shirki haina heshima, haina fungu. Lakini nadhiri ya maasia, nadhiri tumesema ziko mbili, nadhiri ya shirki na nadhiri ya maasia. Ama nadhiri ya maasia fayanaqidu, inafungamanika. Kwa nini inafungamanika? Tulisema, nani anakumbuka? Kwa nini nadhiri ya maasia inafungamanika? Yani yanaqidu, ipo, imeingia. Limadha? Kwa sababu huyu aliyeka nadhiri, hata kama kweli ni jambo la maasi, lakini kamkusudia Allah, sio kumshirikisha, kamkusudia Allah. Kosa lake tu kaeka nadhiri kwa Allah kwenye jambo la maasi. Mfano yule aliyesema sijui timu gani ikifungwa au ikifunga basi mke wake kampa talaka. Nakumbuka yule jahili yule, hadana Allah wa iyah. Kwa nadhiri kamwekea nani? Allah, kwenye jambo la maasi. Nadhiri hii wanasema imefungamanika, lakini haifai kuitekeleza. Na kanadhiri kwa ajili ya Allah, nitatembea uchi siku ya Jumanne asubuhi ndani ya nusu saa tu, afu nitarudi zangu nyumbani. Kaika nadhiri kwa ajili ya Allah, nitatembea uchi siku ya Jumanne. Imefungamanika haijafungamanika? Imefungamanika. Kwa nini? Kaika nadhiri kwa ajili ya nani? Ya Allah. Lakini je, yafaa kutekeleza ile nadhiri?
La yajuzu alwafa'u bih, haifai kuitekeleza ile nadhiri. Sasa lakini kashaeka kwa ajili ya Allah, kamtaja Allah pale, atakiwa afanyeje yule? Tunamwambia alaihi kafaratu yamin, afanye kafara ya yamini, kafara ya yamini, afunge siku tatu, kama yule aliyeapa kwa jina la Allah lakini alichokiapilia ni kitu cha haramu. Tunasema kile kiapo chake alichoapa kwa jina la Allah, akasema wallahi nitakunywa pombe mimi mpaka nilewe chakari. Tunasema kile kiapo kile ameapa kwa jina la Allah, kiapo kimefungamanika, kile alichokiapilia ni kitu cha haramu. Pia huyu kafara anayo, kafara ya yamini. Tulifahamiana vizuri hapa. Kwa hiyo kwa mukhtasar tumezungumza kwamba nadhiri ziko za aina mbili, kama vile kiapo kiko cha aina mbili. Nadhiri aina ya kwanza nadhuru maasiya. Nadhiri ya maasiya ni ipi? Ni mtu anaweka nadhiri kwa Allah juu ya jambo la maasi. Je, nadhiri hii yafungamanika haifungamaniki? Yafungamanika. Lakini vipi yale maasi aliyowekea nadhiri? Atakiwa afanyeje? Kafara. Kafara yake ni nini? Kafara ya yamini, ambayo ni kufunga siku tatu. Lakini je, aina ya pili ya nadhiri, nadhiri gani? Nadhiri ya shirki. Ni ipi nadhiri ya shirki? Ni mtu kuweka nadhiri kumwekea nani? Asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile shetani. Je, nadhiri ya kumwekea asiyekuwa Allah yafungamanika haifungamaniki? Haifungamaniki. Kuna kafara yoyote? Hakuna kafara yoyote. Kwa nini hakuna kafara? Kwa sababu ni shirki, na shirki haina hadhi, haina cheo, haina nafasi. Dhahir. Bali juu yake afanye nini huyu aliyemwekea nadhiri shetani? Atubu kwa Allah. Kwa nini? Kwa sababu kamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, akaichukua ibada ya nadhiri ambayo Waislamu wanaiweka kwa Allah, yeye akaipeleka kwa asiyekuwa Allah. Ni sawa na aliyemsujudia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dhahiri, eh? Vivyo hivyo zungumza katika kuapa kwa asiyekuwa Allah na kuapa kwa Allah kwa jambo la maasiya. Alikuwa tuko kwenye kichwa cha habari cha huu mlango. Hayo yote ni kichwa cha habari cha huo mlango. Babun min ashirki an-nadhru li ghairi Allah. Msije mkaona kwamba tushaingia kwenye mlango, ndio tuingia sasa.